Vipi?
Shwari
Leo simu zinaita sana.
sana, yani simu zinaita.
Umewapigia watu wangapi au umepokea simu ngapi?
Nimewapigia watu kama wote yani mpaka marafiki zangu waliokuwa nje ya UK taarifa wanazo.
Ukawaambia
Nimewapa taarifa kwamba Muda Day imetaradadi.
Simu ziite tukutane Benjamin Mkapa.
Simu ziite sana, yani saa 1 asubuhi tuwe uwanjani.
Namna gani umepokea Muda Day?
Nimepokea vizuri kwa sababu ni mchezaji wetu mzuri na anaitupa matokeo wakati ambao hatutegemei. Kwa hiyo na imani tarehe 30 atafanya mazuri.
Tuliambiwa mechi atapewa mtu katili, Muda katili?
Katili wewe unaonaga hata magoli yake anaofunga ni katili katili ambayo watu hawayategemei. Ndio hivyo inatakiwa.
Kwa migoli yake huwa ni ya kibabe sana.
Sana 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 ya kushtukiza, tunashtukia tu watu wamwele, kumbe goli nani Muda.
Umepita kwenye page ya Mamelodi kule Instagram.
Nimepita wametutakia sisi usiwe na siku njema, nimeona.
Wiki njema. Mimi sasa hivi anaandika Kiswahili. Anajua kabisa Tanzania huko mambo Kiswahili huko.
Pale si wana change lugha bana. Tunaijua hiyo sisi.
Kwa mnaijua. Hivi mkiona vile vipi afu mkiangalia kile kikosi wale wachezaji sema kama wanatisha hivi au?
Sisi hawajatutisha kwa chochote. Tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wazuri na tuna imani na timu yetu kuanzia timu, benchi la ufundi mpaka viongozi. Kwa hiyo yani kwa upande wangu mimi kwanza ndio timu ambayo nilikuwa naitaka sana yani.
Mamelodi Sundowns.
Nataka pia niandike historia sababu miaka ambayo imecheza nilikuwa sijielewi, sina akili nzuri kichwani, sasa hizi mpaka imenikuta na akili zangu timamu, ni shabiki wa Yanga Afrika, mwanachama, utaniambia nini sasa? Na
Sasa ili muweze kupata hiyo furaha ambayo mnaitamani ninyi wana Yanga, nini ambacho mnatamani kionekane pale? Tunajua sasa hivi kikosi kinajinoa huko vibaya vibaya.
kujinoa muhimu kwa sababu sisi tunataka pointi zibaki hapa na tukienda kule Masandawana tunamalizia.
Kwa unatamani kuona kitu gani kwenye kikosi chenu?
Kwa sababu kwanza imani yangu mimi na kikosi, mimi kikosi nakiamini sana, haijalishi nani awe yupo nani awe yupo. Kwa sababu nina imani tunachokitaka sisi ndio wanachokitaka wao, na ndio maana wanamwaga jasho pale uwanjani.
Ukisikia wakina Aucho wanaendelea vizuri, Pacome Zouzoua hivi unajisikiaje?
Nielewe ninachokuambia, yani kwamba hivi sisi tuna kikosi, umeelewa? Kwa hiyo awe Aucho anaumwa, awe nani anaumwa, yani msione hivi kwa sababu sijui ile mechi ya Azam sijui ilikuwaje kuwaje mauzauza, hapana.
Bado mnakumbuka kumbuka mauzauza yale.
Yale ni mauzauza tu, alafu wachezaji wetu wasingeweza kutumia nguvu pale na kati walikuwa wana mechi ngumu hiyo na kuja kesho kutwa, alafu wakamalize kwenye vitu vya kipumbavu vya hovyo. Hapana.
Kila ukimulika unaona mchezo unaenda kuwaje huo.
Mchezo utakuwa mgumu na mchezo utakuwa mzuri sana, lakini point 3 lazima zibaki Tanzania.
Unasema kwamba lazima nini ambacho unakiona, lakini au unaona wale udhaifu eneo gani wale?
Sio hamna mtu ambaye dhaifu anapotaka mambo mazuri aende kwenye timu yake. Ila sasa nina imani na kikosi changu kitapambana na kitamwaga jasho kivyovyote vile ili pointi zibaki hapa. Kwa hiyo tunaenda kumalizia tu.
Una mpango wa kupigia simu wangapi mkutane Benjamin Mkapa?
Wengi, yani wote wamo kwenye simu nishaanza nao, bado ambao sijui saizi kwa Marekani naenda kuweka bando na malizana nao. Yani apande hata ndege, yani tarehe 30 awepo hapa.
Nasikia mmejipanga kweli kweli kwenye swala zima la hamasa.
Sana kesho yani ndio kitaenda kuwaka hapo gerezani. Yani hapa nyama zote zitaisha.
Mambo atakuwa ni mwake mwake.
Hatari.
Sasa kwa wale ambao wanaonekana kama kuwakateni tamaa, Tina wewe unawaambia nini wao?
Hawaendelee kujikatia tamaa wao, sisi hatujakata tamaa. Kama wanavyotuona hapa tuna nguvu zote na tuna uhakika. Kwa hiyo wao wanaendelea kukata tamaa, watukatie tu tamaa. Ila tarehe 30, tarehe 31 watutafute watupe majibu. Wakati huo sisi tunaelekea zetu kwa Madiba.
South Africa. Mko pambe wakati huo, mna amani zote.
Acha tutapaona hapo, tunakati ni mbali
Lakini weekend hii itakuwa pambe sana Tanzania unajua eh? Mechi mbili.
sana sana. Utachangamka.
Ijumaa kuna mechi.
Wamesema wale wanaenda kusafisha uwanja wale.
Unasafisha uwanja vipi? Mbona mechi kubwa Simba na Al Ahly.
Kusafisha uwanja. Wao wana mechi kubwa. Ndio maana unaona majadiliano mengi ni ya Mamelodi Yanga. Mamelodi Yanga, ushaona inajadiliwa hiyo nyingine kwa sababu ukubwa wa timu ambao zinakutana pale Benjamin tarehe 30.
Yaani watu wanasema kama wale washapita. Wale ni fagia uwanja.
Wale EF tu wanaenda kusafisha pale.
Kwa hiyo hebu toka mmewapiga tano mnawadharau sasa hivi.
Hatuwadharau jamani, kwani tuwadharau? Hatuwadharau, hapana. Sisi kila timu kwetu tunaipa kipaumbele kutokana na nafasi yake, ila inavyokuja na ndo tunavyoipokea. Kwa hiyo tujiandae wananchi, tarehe 30 saa 1 asubuhi. Mageti yatafunguliwa saa 5, wanaotoka mbali vibaki Baha sijui wapi huko wawai mapema kuingia uwanjani.
Mechi saa 3 usiku lakini.
Saa 3 kuna burudani nyingi zitakuwepo pale ndani. Yaani mimi mwenyewe nikiwa mmoja hapo nakaa hapo Buza, lakini saa 1 nitakuwa uwanjani.
Kila la heri Tina.
Nashukuru.